Leo Mushumbus.
Aye, aye.
Leo Mushumbus inakuwaje?
Da, fresh mambo nakuaje?
Shwari.
Shwari tu mzazi, niambie.
Kama kawa.
Fresh issues zakuaje?
Good good mwanangu.
Unajua tokea jana hadi leo.
Ah.
Yaani mimi sasa akiniangalia nafurahi.
Kwa nini?
Hamna, si unajua bwana, tokea jana hadi leo nipo vizuri.
Afu na kingine loudspeaker jana Sali, si ulielewa kwamba Sali anapenda
Anapenda sana chapa pesa tena.
pesa. Sali mimi kasha kuniambia eti mzazi wewe kuna mtu akitokea anipenda mwambie mimi hela tu kwanza.
Hatari. Da, bwana.
Ah.
Echi pamoja na Sali na wageni na unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs.
Mhm.
Okay.
Ukisikia sauti yangu leo mimi nikukujuza kukupa fact za zaidi. Japo Echi anakuaga anazikataa, Sali anakubali.
Amna zingine za ukweli.
Ehe, au sio?
Kama ile ya chocolate.
Sasa
Mi ukinielewesha nakubali.
Kama ya chocolate ile
jana
Ya jana.
ya na ya chakula cha usiku inafanya ubongo unakuwa poa.
hilo umekubali.
Ah, ile nimeikubali.
Kula sana na kulala mchana kuongeza nguvu.
Yaani kama ukila mambo fulani haya na chocolate, ah, ubongo unakuwa hujalala.
Ah, hatari.
Eh.
Sasa unaambiwa hivi, kitu ya leo bwana, unaisikiza time hii. Mwanamke, hii inawahusu sana wakina dada, ila boys inabidi tusikilize tuweze kubadilika.
Yeah.
Mwanamke anavutiwa zaidi na jinsi mwanamume anavyonukia tofauti na muonekano wake.
Ah.
100%.
Ndio maana mimi nakula perfume yangu kali.
Hiyo 100%.
Ehe, yani
Ya, hebu njoo nikuhagi Sali hapo usikie perfume yangu.
Japo sio wote.
Njoo nikuhagi.
Japo sio wote, ila asilimia kubwa ya wanawake kwa kweli tunapenda mwanamume anayenukia.
ehe, sio wote. Unaona?
Kuna bebe humu ndani mimi nitajaribu kwa hela na bebe nyingine ni uhagi kidogo usikie perfume yangu ni uhagi.
Tutauliza wadada. Ehe. Sio
Kwa kweli.
Kwa kweli tuone.
Yaani unaagiwa alafu yeye ni aisee.
Yaani sasa KG mbona hapaki perfume atamvutia nani kweli?
Kakwambia nani apaki perfume?
crush.
Hapaki ala paka perfume.
Labda atavutia crush. Crush unajua anapenda vitu fulani.
Sasa kuna aniwezi huyo mtu wa Kigoma huyo.
Atakubonda, atakubamiza.
Sasa bwana, hiyo ndo kitu chetu leo, na uzuri kwamba baada ya kuitoa tu Sali ameimprove hapa.
Okay.
Ni kweli wanawake wanavutiwa sana na mwanamume
Mwanaume
Yes, alafu unajua
anavyonukia
anayenukia.
kwamba
tofauti na muonekano wake. Unaweza kuwa handsome lakini ukawa haunukii, watu wakawa hawakupendi.
Lakini pia nasikia wanawake hawapendi wanaume wafupi.
Leo tuzungumzie wanaume wafupi, tunazungumzia harufu.
Kama mwenetu fantastic pale.
Harufu pia leo harufu pia inakukumbusha, yani mtu ukisikia tu hata kama hayupo.
Ah, leo kuna kitu ulisemaga siku moja, wanawake wanavutiwa na wanaume warefu kuliko wafupi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naziclaim uje kote zangu.
Kweli.
Kweti.
Kwa sababu nimeongeza kuna perfume, kuna wanaume warefu.
Ehe, na nilisema wanawake wanapenda sana. Yaani mwanamume akivaa t-shirt nguo nyeupe nilisema wanawake wanavutiwa.
Yeah, anakuwa smart.
Yaani mwanamume anakuwa smart, si ndio? Leo nimekupa nyingine kwamba wanawake wanavutiwa na mwanamume anavyonukia tofauti
Anakuwa smart.
Anavonukia ya.
anavyoonekana. Harufu hiyo nzuri, tuelewane hapa. Maana useme umetoka na harufu zako hazieleweki, kikwapa, kibeberu beberu, unamsogelea bebi afu nataka
Ya. Kibeberu kibeberu
Yeah!
akuvutie. Hapana. Lakini sio wote. Ni asilimia yao wenye.
asilimia kadhaa.
Kama asilimia 100 basi asilimia 80 wote wanapenda harufu nzuri.
Hakuna bwana anayependa kusikia harufu mbaya.
Sali
Ah. Kuna vibaba fulani hivyo ukikaa naye hata kwenye daladala unaweza ukaona.
kuna vibaba vinaenda gym hivi nini?
Hapo speaking about watu wafupi, kuna hivi nikitumia mtu mfupi inakuwa sio neno zuri au?
Hamna, ni kawaida.
Kumbe unataka usemeje? Shoti?
Kile ni kimo, kuna urefu.
Okay. Kimo ya watu wafupi. Kuna yule mdada wa Bongo Movie Tausi.
Okay.
Yule mfupi anaigiza sana Bongo Movie.
Amejifungua.
Asa yule ni mfupi.
Yule amejifungua bwana, alafu bebe yake ambayo ndio inasemekana baba mtoto, yani kwanza mwamba nimeona picha yake mshabiki mwenzangu wa Yanga, alafu baba yake kidogo toru toru.
Ya, hayo mapenzi tu kama tulivyokuwa tunaongea jana yote tu. Unajua?
Nikasema wauni wanaruka mpaka na wale wa huruma au?
Bwana, wacha tuendelee.
Mawazo yako bwana.
Niwacheni interview endelee kwa sababu eti unachonitafuta da nzito.
Anakutafuta kubana.
Hayo ni maamuzi ya mtu H.
Haya ndio bana, hii ilikuwa ni kitu anapatikana Instagram official Leo TZ, au sio bana?
Basi Leo. Ila mbona hujaniuliza mada? Kwa sababu mimi kwenye vyakula ndo mambo yangu.
Okay, sawa. Kwenye mada wewe unapenda chakula gani mwanangu?
Mimi siku zote bwana mimi napenda sana wali, makande.
Wali na nini?
Wali maharage hivi, si ndio?
Kama mimi nimepiga wali maharage na samaki hapa
Njegele, wali maini.
Chagua kimoja.
mchana. Si ndo wali na mboga?
Nishasema wali.
Wewe umesema na mboga, nakakutajia na mboga.
Kasema amesema nini tena?
Wali na maini na maharage si mboga?
Wali ndo napenda, yani ambacho kitolewe mimi ugali binafsi, yani da ningeshukuru sana kama ugali ungetolewa, yani
Mimi bwana chakula changu, my favorite food, pilau.
chakula chako. Si ndo wali, ndo wali.
Yani vitolewe vyakula vyote kibaki hicho.
Ah, mi pilau bwana wewe.
Mimi bwana chips kuku.
Wewe sio chakula cha usiku Sali?
Chips kuku tu.
Chakula cha usiku?
Mimi.
Chema cheni kalanga.
Bwana leo ondoka nipishe.